Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam.
Sawa. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Inapatikana katika mtandao wa YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Imo, TikTok, WhatsApp. Tutafute huko utatupata, andika tu Rais TV Nurul Islam, utawakuta watu wazima ambao wanafanya kazi. Sheikh Nchumvi, yani wanamuita Nchumvi, yani mtu mwenye ambaye anakuta yeye ni almaarufu, yani usipomkuta kwenye chakula yani utamkuta hata kwenye mkate, usipomkuta kwenye mkate utamkuta hata kwenye juice. Jamani, mambo matatu tu, maswali matatu dakika 5, mtu anakula zawadi yake 5,000. Maswali matano dakika 5, unakula zawadi yako 10,000. Shekhe, tusikawize mambo tu, twende tupelekane kwenye mzigo ambao unatakana ubaki. Wafadhili wametutuma leo, wanasema dakika 5, mambo matano tu, tuwapelekee mambo ambayo walikuwa wakihitaji kwa ukweli. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Shekhe, naomba ruhusa kidogo nipumzike, nikae kidogo. Aya, shukran. Aya. Tunashukuru sana, Allah walipeni kheri kwanza katika hii sehemu kwa kutupokea na furaha, sababu kuna wengine wanatufukuza kabisa na japo ni mambo ya dini. Allah alipe kheri kabisa.
Naam, shukrani.
Mzee wangu mimi kwa majina naitwa Abdallah Ndoimana Mukhtar, mtangazaji wa Rais TV Nurul Islam. Sijui naitwa nani?
Mimi naitwa Alhaji Mzee wa Hikma.
Alhaji Mzee wa Hikma, na kabisa inasikilizika tu kama ni mzee wa hikma kabisa.
Naam, naam.
Naam. Tuko hapa barabara ya 9 namba 52, namba 61, namba 61 kabisa. Mzee wetu, tunataka tukuulize maswali matatu tu kuhusikana na dini kabisa. Nadhani umeswaumu katika mwezi wa Ramadhani, leo ni 18 nikizani, kama 18, 19, 17 hivi. 18, 18. Tunataka kuingia katika siku ambazo kila Muislamu hapatage usingizi kwa kutafuta kitu ambacho kinaitwa Lailatul Qadri. Sawa mzee wangu? Na tunataka tujue nini maana ya Lailatul Qadri kwa Kiswahili tu. Lailatul Qadri kwa Kiswahili maana yake.
Lailatul Qadri kwa Kiswahili ni usiku wenye neema kubwa sana.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na baada ya kujua kama ni usiku wenye neema au ni usiku ambao uliobarikiwa, ni usiku wenye mambo mazuri, mambo matano, mambo matamu kabisa na nini, fadhila kubwa inapatikana humo ndani. Ile neno Lailatul Qadri inarudia mara ngapi? Yani wanahitaja mara ngapi katika Qur'ani?
Lailatul Qadri. Lailatul Qadri la kwanza inaanza Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Neno ya kwanza.
Neno la kwanza, yani usiku wenye fadhila kubwa sana.
Wewe utaje tu zile aya zenyewe zinataja hiyo Lailatul Qadri. Usitaje zile aya tu.
Aya ni mara tatu.
Inatajwa mara ngapi?
Mara tatu.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na inatajwa katika sura gani?
Lailatul Qadri hapo imenitoka kidogo.
Inatoka kidogo. Zile aya zile mara tatu unaweza kutusomea nazo ili tukurahisishie kabisa. Yaani hapa tayari naona kama mzee ashakuwa ni ishara ya ushindi wa kwanza leo katika mwezi huyu.
Naam. Ya kwanza Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Lailatul Qadri somo niacha huyu hapa Sheikh. Naam.
Na ayo naisahau kidogo. Tunakukumbusha tu kidogo. Kadhi mkubwa sije kama taturuhusu tumkumbushe mzee kabisa.
Naam.
Ni katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, ndio ya kwanza. Ya pili tuendelee na aya. Madamu ushataja manake idadi yake, na idadi ilikuwa ni kuitaja tu iko ngapi basi. Na kitu cha pili ni kuzinani tu.
Lailatul Qadri ina khaythu fi Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min fi shahr tanazzalu
Unaruka. Unabaki ile aya katikati, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Aya ya pili.
Naruka.
Ile aya ya kwanza ni inna anzalnahu fi lailatul qadri.
Lailatul Qadri.
Ya pili
Inna khaiza fi lailatul wa ma khadira kama lailatul qadri.
Wama barakallahu fik. Ya tatu.
Lailatul qadri khairun min alfi shahr.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Huyu ni mzee anaitwa mzee wetu, mzee wa hikma. Yaani sitaki kujua lile jina lingine, lakini nataka nijue tu mzee wa hikma. Mshindi wa kwanza na mshindi wa mwisho katika dakika 5 za mwisho za channel ya Rais TV. Namuomba kadhi mkubwa anyache kile ambacho nitakataka nikifanye, ni zote mbili ama ni kiwango cha chini. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Mzee wangu, Allah kulipe khairi. Leo wewe ni mshindi wa kwanza katika channel ya Rais TV. Tumewahoji wa vijana lakini wameshinda. Wameniambia, wamenipa bahasha ambayo nikupatie, sijui utaisoma, tujue ni mambo gani yanapatikana humo ndani. Na bado mzee angali anafungula bahasha zake, bahasha ambayo ameipata kutoka kwenye chuo kikubwa, kutoka kwenye chuo kikubwa cha Rais TV Nurul Islam, channel yetu ya TV kubwa katika nchini Burundi, na pamoja na Umoja wa Online TV. Mambo ya ndani, wafadhili wetu, mnaona kazi ambayo tuko tunaifanya, bahasha ziko zinafika. Subirini msikie kile ambacho mzee wetu, mzee wa hikma, atakisema hapo ndani. Nakuomba usome hiyo bahasha mzee. Fungua tu bahasha.
Naam, basha nimeona kuna zawadi 5,000.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Hivi unaamini kile ambacho tulikuwa tukikisema ama ulikuwa unadhani kama ni utani utani hivi?
Mimi ambacho mmekuwa mkisema si duru ya kwanza. Nilikuwa nisha kuoneni sana na mlivyopita hapa nikaona leo mmetukumbuka ili mje kututembelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nilikuwa nazungumza kwenye vijiwe vyetu ama kwenye vikao vyetu vya jamii ya Kiislamu, watu wasiwe na kuonena na wakimbia, kwa kuwa ya mambo ni mambo ambayo yanaleta maendeleo ya dini yetu ya Uislamu.
Barakallahu fik.
Na tunakuombeni msivunjike moyo, mmekuwa mnafika sehemu kama hizi, mwe karibu na sisi sana, kwa kuwa haya ni katika makumbusho ile fadhakir.
Ndio. Ndio.
Katika maswali yenu inakuwa inawakumbusha wale kidogo wenye wamesahau mambo fulani fulani, mnakuwa kama ni uzunduo, nyewe mnakuwa ni walimu mnawakumbusha.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kuwa mimi nimefurahi sana, Mungu awajalieni kila la kheri na msiogope kuwa mnatusogelea kwenye vikao vyetu inshallah.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Mshindi wetu wa kwanza, mzee wetu, mzee wa hikma, barabara ya 9 namba 61 0 ya 60. Mshindi wa kwanza na wa mwisho katika dakika 5 ambayo ilikuwa tukiita katika lugha ya Kifaransa grande défi. 5 minutes dans 3 questions, vous recevez votre enveloppe de 5000 francs. Nani alimpanga huyu mzee? Hakuna aliyempanga isipokuwa Allah. Usiku wa makadara leo, kumbe nayo ni swali la makadara. Mzee ametoka na zawadi ya makadara. Yaani ni makadara juu ya makadara. Nani ataitwa kadri sasa? Hatujamjua ni nani. Allah kulipe kheri kabisa. Na wale wote ambao walikimbia watapata haya, watapata aibu. Maana wakishaona wanapata basha. Alafu mimi sijui utawapa hako ama utawaneneni.
Yaani tutachangia nao, ina shida inshallah. Kwa kuwa imekuja kwa sisi wote inshallah.
Eh, japo wamekuacha mwenyewe umepambana.
Na japo niacha mwenyewe nimepambana, tutachangia nao, ina shida.
Barakallahu fik. Unajisikiaje leo katika channel ya Rais TV kuja kutembelea, na japo sio mara ya kwanza unaiona?
Mimi nimejisikia raha sana, nimejisikia faraja sana na ndugu zangu nilikuwa nikiwaoneni misikitini, alafu naoneni kwenye mitandao, lakini leo najisikia faraja sana kuona tumepambana live sasa.
Ndio. Ndio. Barakallahu fik.
Ala.
Na leo kama mtandao usiposumbua saa moja na dakika na madakika hivi au baada ya salatu tarawih utajiona katika mtandao, andika Rais TV Nurul Islam, utatupata kama kawaida gisi unakuwaga unatupata kila siku inshallah. Allah akulipe kheri kwa kutukubali kufika hapa.
Sisi wote Allahumma amin, na tulipe sisi wote inshallah.
Allahumma amina. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Hapo ndio tunakomea, tunamalizia mambo yetu ya Rais TV Nurul Islam hapa. Mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, mtangazaji maarufu, na kwenye kamera anaitwa Baba Chumvi Abulaha Abule Lazera Batsauda. Wewe utakoma tu, bado usikomeshe tu. Taka usipotaka sisi tutaita, sio mimi nilianza, bali kuna wenyewe walianzisha, mimi nikakuja tu kukomesha tu. Taka usitake, dini ya Uislamu itasambaa katika mtandao wote. Twitter, WhatsApp, Facebook, Imo, Instagram. Tutafute huko kote na TikTok, bila kusahau wale ambao mko katika sehemu ambao hairuhusiwe kufika na sisi na kamera, ila tutawarahisishieni tu inshallah. Wafadhili wetu Allah walipeni khairi. Kwa hiyo yule ambaye aliyetuma mzigo wake leo umefika na mzigo huu umefanya kazi. Vichango na nini, mzee anashuhudia, yani mzee amebaki na furaha na faraja kubwa. Muone gisi mzee anatabasamu. Barakallahu fik. Naam, barabara ya 9 inakuwa kikomo kwetu sisi kumaliza kipindi chetu cha maswali na majibu. Mshindi wetu wa kwanza na wa mwisho leo tumempata Maswali matatu ndani ya dakika 5. Atujue itakuwaje baadaye, mambo yataendelea ama hapana, lakini kadhi mkubwa alisema barabara tatu tu, mambo yaishie hapo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunashukuru sana kabisa.